Yaani Mercy Adoyo actress amechoma bwana yake na maji moto akiwa amelala usiku wa manane saa 8 usiku. Saa 8 usiku bwana yake amelala tu hivi, anamwagiwa maji moto. Mzee kustuka namna hii, anaona yani ni kama ako kwa ndoto, ni kama ameingia jehanamu. Oh my God, hii ni gani? Hii ni gani hii? Na mpaka saa hizi venye tunaongea, huyu msichana hakuna hatua imechukuliwa, kwa sababu inasemekana huyu msichana ako urafiki sana na wale polisi wa pale kwao, ya hapo Kisumu. Jamaa Ismail amejaribu kwenda kila mahali lakini hawajapata, na kaugomvi tu yenye imesababisha achome bwana yake ni kitu kidogo hivi, kitu kidogo hata si ya kufanya ya kusababisha mambo kama hiyo bila hata evidence. Guys, welcome to BIGY TV. Kama huja subscribe, piga subscription, piga like, alafu comment pale tukisonga. So kuna hii mambo imeendelea na imeongelewa sana ya huyu jamaa, ya huyu msichana actress ambaye anajiita Mercy Adoyo. Mercy Adoyo ni msichana ambaye ana actingi, anatoka pale sehemu ya Kisumu, ni akta mkubwa sana, anajulikana pale kwa mtandao, na hata pengine wewe ama mwingine pale hivyo mnamjua na mmemfollow na huwa ni anawatumbuiza pale kwa kuakti zake. So kuna mambo imetendeka hapa hivi na nataka tuizungumzie muone ni nini hii imefanyika. Sababu huyu msichana amechoma bwana yake na maji moto usiku kama wamelala. Bwana yake akielezea anasema aje, ilikuwa tarehe 14. Tarehe 14 hii Januari. Maana huyu bwana yake anaitwa Ismail Audo ambaye ni driver wa pale Akesha, hizi magari za Akesha yenye huwa ina operate pale kwa barabara ya Kisumu na kwenda wapi, Busia Highway. Unaona? Watu wengi wanajua hizo magari, watu wengi huwa wanapanda hizo magari wakienda pale Busia. So hata kuna watu hata wanajua huyu jamaa vizuri, wanamjua kabisa huyu driver. So huyu driver anasema aje, ilikuwa tarehe 14 mwezi huu wa kwanza, juzi juzi tu. Na ilikuwa ni birthday yake, na hiyo birthday ilikuwa ya mtoto nani, na alikuwa anashare birthday na mtoto yake msichana mdogo. Unaona? So wakati ya kushare ya birthday hiyo, huyu Mercy Adoyo ambaye ni bibi yake, ama tuseme ni bibi yake, unaona, kwa sababu si ati wameachana kwa sababu ya kuchomana, ni bibi yake, akakuja akamwambia aje, uko na form gani, umepanga aje na hii birthday? Unaona? Akauliza huyu jamaa Isma, umepanga aje na hii birthday? Isma akamwambia mimi sina do. Pesa nimekuwa naye, nimetibia mama yangu, mama amekuwa mgonjwa na hata wewe unajua, so nimetumia pesa huko. So the only money yenye niko naye hapa hivi ni ngapi? Ni 1800. Akampatia hiyo 1800, akamwambia enda tafuta kuku ya kienyeji mzuri ukuje upike na ugali tukule, si tusherekee mambo hii, kwa sababu hata ushabaia watoto mapopcorns hapo ni nini na maswiti, watoto washaanza kucelebrate na watoto wenzao. So mimi haina shida, wewe chukua hii 1800 nimekutumia, enda ununue nini? Enda ununue nyama ukuje ukule. So kumbe huyu msichana kuna ugomvi ilikuwa inaendelea, na kuna maswali alikuwa ameuliza na kuna majibu alikuwa anataka kutoka kwa nani? Kwa huyu driver Ishmael. Kwa nini? Sikiliza vizuri. So kumbe hii siku ya birthday, hiyo asubuhi yake hiyo tarehe 14, kuna msichana alitext nani? Alitext huyu jamaa anajiita Isma. Unaona? Akamtext pale kwa WhatsApp akamwambia nini? Happy birthday Isma. Unaona? So na huyu msichana kumbe alikuwa girlfriend, alikuwa ni ex girlfriend ya nani? Ya huyu Isma. Na huyu msichana bado anafanya kazi na bibi ya Isma ambaye ni actress Mercy Adoyo. Unaona? So wakati Mercy alianza kuuliza Isma, akataka kupata majibu, akataka Isma amexplainie how comes huyu msichana na mliachana, inakuwaje amekutext saizi anakuishia happy birthday? Unaona? So Isma akachukulia hii mambo ni rahisi rahisi tu, akamwambia hapana, we kwa sababu leo ni siku yangu ya kucelebrate birthday yangu, mimi sitaki ugomvi. Unaona? Mimi sitaki ugomvi, kama kuna mambo ingine tutaongea baadaye. Tutaongea baadaye. We endelea kucelebrate na watoto, wacha na mimi nijipe shughuli kwa sababu watoto wamejaa hapa, wacha mimi nijikate, hiyo kesi tutaifanya baadaye. Huyu msichana akabaki amekasirika, huyu msichana akabaki akiwa na hasira ndani ya moyo wake, Akijiuliza maswali nyingi. Kitu ambaye Isma hakujua, kumbe huyu msichana hiyo text aliona mapema, na hata alikuwa amechukua namba, akaona jina ni ya nani, akaona WhatsApp, akaweka kwa namba yake, akapata haya, huyu si ni huyu msichana tunafanya kazi na yeye, imekuwaje huyu jamaa amepata namba yake, na imekuwaje na walikuwa ma ex na walikuwa wameachana, mbona saizi waendelee kucommunicate, mbona saizi waendelee kuchatiana na hakuna kitu yoyote wanadaiana? Unaona?
Na hapo sasa ndo ugomvi kumbe ilikujia. Huyu msichana kumbe huyu nani Mercy Adoyo akaenda akaendelea kucommunicate na huyo msichana, akaendelea kucommunicate na huyo msichana akijifanya kwamba yeye ni kama yeye ni nani, yeye ni Isma. Una get? Mpaka msichana akamuuliza, imekuwaje leo uko na namba ya nani? Uko na simu ya Mercy? Huyu jamaa, huyu msichana akamwambia hapana, Mercy ameenda na simu yangu, hata nimechukua tu hii yake ni kutext, lakini usitext tena, tukimaliza conversation usitext. Wakaanza kutextiana pale. Huyu msichana kwa upumbavu yake akaanza kutext manini, mambo za mambo ya mapenzi mapenzi namna hii. Hapo ndo huyu msichana alikula mori, alikula hasira. Huku huyu Isma akikuwa ameenda kujiburudisha. Isma alitoka tu akaassume, hii kila kitu iko sawa, hii mambo ni rahisi tu, ndakuja ni solve kimwanaume. Yeye ametoka hapo amechukuana na kazini yake, wameenda huko hivyo, wameitisha pombe huko, wameanza kukunywa, wamelewa, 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 wamelewa. Wamelewa. So Isma akakaa huko, akakaa huko, akarudi kwake ikiwa mausiku. Sijui masaa 6 huko saa 7. So Isma wakati alikuja akapata watoto sijui hata hakuangalia shughulike watoto kama wako wamelala, mtoto kama wako amelala ama hajafanya nini. Na unasikia ni watu wameoana tangu 2021, ni watu wamekaa kwa ndoa miaka 4 mzuri. So wakati jamaa amekuja akaingia akaenda zake akafanya nini? Akaenda zake akaenda kujilalia. Akapita bibi hapo kwa kiketi hapo amekaa amenuna, asemi kitu yoyote, akadhani hii ni mahasira zake tu, wacha mimi niende nikalale, atakuja tulale na hii mambo tutaongea asubuhi. Hakujua huyu msichana kumbe ameshapata ma evidence, ashafanya mambo yake, ashahamisha mpaka mtoto, ametorosha mtoto, mtoto hayuko kwa boma, amempeleka wapi? Amempeleka kwao. Unaona? So Isma akiwa amelala saa 8 usiku, Jamaa alisikia tu mwili imekuwa moto, ati amemwagiwa nini? Amemwagiwa maji. Hata yeye mwenyewe hakujua, alisikia tu mwili imekuwa uchungu, akatoka mbio. Kutoka mbio anapata mlango iko wazi, anakimbia pale kwa jirani kuitana nini nini, ndo anatoka anamwambia, hey, wewe unaungua na nini? Unaungua, ngozi inatoka. Sababu huyu jamaa, amini usiamini, yani alikuwa amelala akiwa hivyo uchi. Unaona? So hata wakati aliitana kwa jirani, mama ambaye alitoka jirani alistuka, ni nini huyu jamaa, shida yake ni gani? Anatoka bila nguo. Ndio mama akamwambia, we ni kama umechomwa. Bibi yako wapi? Hajui hata bibi yako wapi. Yeye anafikiria hata ni mtu amewavamia akamchoma na akachukua bibi akatoroka naye. Ndo akakimbia hospitali, akakuja baadaye sasa ndo akajua nini, kumbe ni bibi yake alimwagia maji moto. Unaona? So jamaa amejaribu kuenda kwa mapolisi, ameenda kustaki huyu mama wapi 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 wapi, lakini hakuna kitu inafanyika. Kwa sababu gani? Huyu mama kumbe ako na connection, huyu msichana ako na connection pale na viongozi wa pale, kwa sababu huyu msichana cha maajabu aliteka advantage yake ya yeye kufanya kazi pale kwa Busia District Hospital pale hivyo, akakimbia hiyo usiku, akaenda akaandikisha P3, akaandika P3 na akaenda akachukua OB, akasema aje huyu mzee yake amempiga. Ati mzee yake amemchapa. Unaona? So wakati Isma alikimbia kwa polisi, anapata badala yeye ndo aende aripoti, ni yeye amengojewa akamatwe. Sababu gani? Amepiga bibi yake na akamchoma, amempiga bibi yake. Unaona? So bibi akasema ati ile hali ya nini ya kumchoma nilikuwa on defense, kwa sababu anasema alipigwa akiwa kwa jikoni, yeye akastukia ameinua sufuria akamwagia maji, which ni statement tofauti na nani, na Isma. Hii ni sawa na kesi tu hii yenye imefanyika ya huyu jamaa anajiita nani, huyu jamaa, huyu mwanajeshi na huyu msichana anajiita Nyambura. Kuna huyu mwanajeshi pia amepiga huyu msichana anaitwa Nyambura vibaya sana. Mwanajeshi mdogo, kijana mdogo, ukimwangalia kwa around 28 years. Msichana naye ni mdogo, ako kitu 23. Mwanajeshi amerudi, baada ya kurudi akakuja akagundua bibi huyu msichana kuna chats huwa wana chats na mtu mwingine. Unaona? Kuna chats huwa wana chat na mtu mwingine. Na hapo ndio huyu mwanajeshi ametandika huyu msichana, amemtandika akamfunga makamba, akamnyonga mpaka alikuwa amemfunga kwa nyumba amwache pale akufe hapa hapa tu Kiambu. Unaona? Hata ni bahati tu mzuri, yani bahati tu ya Mwenyezi Mungu, mtu alikuja tu akapata huyu msichana amefungiwa kwa nyumba na amefungwa kamba kwa shingo yenye ingemuua tu polepole.
So saa hizi hata hawa wanajaribu kutafuta justice lakini imeshindikana. Kwa sababu gani? Huyo mwanajeshi ametishia huyo Nyambura akamwambia, ukijaribu kwenda kwa polisi na mimi nivutwe kazi, hakika nitawapiga marisasi wewe na mama yako, nitawaangamiza wote. So msichana amebaki ameshangaa, msichana amebaki amestuka, msichana amebaki ameshindwa nifanye nini sasa kwa saizi, kwa sababu huyu jamaa amenitishia kuniua, huyu jamaa amenitishia maisha na amenipiga, ameniumiza. Hii ilikuwa tarehe 1 Disemba, wakati jamaa alipewa tu hivi off, hivi likizo off akuje nyumbani, hakupigia bibi yake simu anakuja. Unaona? So yeye akakuja kufika kukaakaa hivi, ka text kanaingia, ka message kanaingia, kuangalia ni watu huwa wanafanya conversation kila siku wanazungumza. Na hapo ndo ugomvi ilitokea. Jamani. Sasa unashindwa huyu Mercy Adoyo shida yake ilikuwa nini? Kwa sababu angefanya uchunguzi yake vizuri, hata ni yeye mwenyewe kwa content zake unamsikianga akisema, oh, mtu akikuchokesha achana na yeye, sijui fanya nini, wewe enda, badala ya kufanya kitu fulani jitenge, jipe shughuli, jikate. Mbona yeye hakujikata? Ni mbaya sana, ni mbaya sana, ni mbaya sana kufikishana mahali kama hapo. Unaona? Sababu huyu jamaa ni driver tu, ni driver, hata si ati tunamtetea ati naye alifanya vizuri ama alifanya vibaya, kwa sababu hiyo message hakuna conversation ilikuwa inaendelea pale baina yao. Hata yeye hakumjibu, aliangalia tu akaona msichana amemtumia message akamwambia nini, happy birthday. Yeye hata hakureply amwambie thank you. Sababu yeye hakuwa na shughuli na huyu msichana. Huyu msichana alikuwa ex wake. Ni mtu alikuwa ameachana kitambo before hata aoe nani, before hata aoe huyu nani, huyu Mercy Adoyo. Ni mbaya sana, ni mbaya sana. Na saizi unasikia hakuna mahali, hakuna kitu yoyote inaendelea. Msichana hajashikwa kwa sababu ya nini? Ya ameshika mapolisi wote pale. Mpaka unashindwa ama ni dili alikuwa ameunda na huyu msichana ndo asababishe kitu yenye inaonekana kwamba huyu jamaa alikuwa na makosa. Anyway guys, thank you so much manze for watching hapa hivi ndani ya Biggy TV. Kama uje like the video, piga like. Kama uje subscribe, subscribe hapa hivyo. Piga subscription, line, like and comment to the video. Thank you so much. May God bless you and keep you safe until the next time. See you. Bye bye. Peace.